Kama BOT wametangaza kununua dhahabu kwa masharti madogo na wameweka vigezo vya kuwavuta zaidi, mi nadhani ni wakati wao sasa wa kuuza dhahabu zao sehemu sahihi, sehemu salama, kwa sababu BOT wanauza kwa gharama za soko, sio jambo dogo. Wangekuwa wamenunua kwa gharama za Kitanzania tu ungesema kuna jambo, lakini wananunua kwa gharama za soko la dunia. Kwa hiyo hakuna mchimbaji ama muuza dhahabu ambaye atapunjwa. Ni fursa adhimu, ni fursa adimu, waje wauze dhahabu zao, na wanapoiuza pia dhahabu yao, maana yake wanaijenga Tanzania yao, lakini wanahakikisha usalama wa soko lao.
Na katika hizi motisha tumeweka punguzo katika kodi ya mrabaha, tozo ya mrabaha ambayo ni royalty fee, badala ya 6% wakiuzia Benki Kuu watalipa 4%. Na pia inspection fee imeondolewa kwa wale ambao watauza dhahabu zao Benki Kuu. Pamoja na hayo, tunanunua hiyo dhahabu kwa bei ya soko la dunia ambayo ni kubwa kuliko bei ya soko la ndani, hivyo tunawapatia nafasi ya kupata bei nzuri hata wakiwa hapa hapa nchini. Vile vile kwenye upande wa kodi, kwa wale wachimbaji na wauzaji ambao wamesajiliwa kulipa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, wanaweza kuclaim VAT wakiwa wanauzia dhahabu zao Benki Kuu, sawa sawa na faida ambayo walikuwa wanaipata wakiwa wanapeleka dhahabu zao nje. Hivyo kuna faida mbalimbali ambazo BOT imeweka kwa ajili ya wachimbaji, wauzaji wa dhahabu wakiwa wanauzia dhahabu zao Benki Kuu. Kuhusiana na faida ambazo wanazipata wauzaji wanaoleta dhahabu zao Benki Kuu, kwanza kabisa kwenye mapunguzo ya tozo, tozo ya mrabaha au royalty fee imepunguzwa kutoka 6% mpaka 4%. Lakini pia inspection fee au tozo ya ukaguzi 1% wakiuzia Benki Kuu hailipwi kabisa. Lakini vile vile kwa wale ambao wamesajiliwa kulipa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, wanaweza kuclaim VAT refund wakiwa wana apply VAT kwa TRA. Na pia pamoja na hayo tunanunua dhahabu kwa bei ya soko la dunia ambayo ni sawa sawa na ile bei ambayo wangeipata kwenye masoko ya nje, wanaweza wakaipata hapa ndani.
Jinsi gani tunaweza kuwaandaa watoto wetu kuwa na tabia ya kuheshimu pesa, matumizi yetu ya kawaida ya siku. Lakini akasema tuna watoto kwenye familia zetu. Mtoto labda amekuja amekuomba shilingi 200, umempatia shilingi 200, ameenda kibandani pengine kununua pipi au vyovyote vile anavyopenda. Katika ile 200 unavyompa, anaporudi ametunza kiasi gani katika ile 200? Kwa hiyo tumekuwa na tabia tu endelevu ambazo tunatoa pesa kwa watoto. Mtoto anapochukua ile pesa anaitumia yote inaisha, na mzazi hauoji wala hauoni kama kuna haja ya kuendelea kumfunza awe na tabia ya kuweka akiba kwenye maisha yake. Kwa hiyo hicho ni kitu peke yake ambacho nimekipata, sikuwa nacho kabla ya kutembelea hili banda, kwamba kumbe utunzaji au kuheshimu pesa ni kitu kinapandikizwa toka utotoni. Kwa hiyo tunaweza kuchukulia rahisi tu kwamba ni shilingi 100 na ila yote inaisha, lakini kumbe angelikuwa na uwezo wa kusave ile shilingi 100 akatumia 50, akatunza shilingi 50. Baada ya wiki anaweza akawa na shilingi 500 au 1000 ya kununua madaftari yake kwa ajili ya masomo.